Wizara ya Madini. Wizara ya Madini.
Madhumuni ya ziara hii ni kuangalia shughuli za namna jinsi ambavyo zinaendeshwa katika sehemu mbalimbali za vituo hivi na kuona kama zinaenda kulingana na madhumuni ambayo yalikusudiwa, kwa sababu ni vituo ambavyo vimesha kuwepo muda mrefu. Lakini pia kuangalia kama kuna changamoto zozote, basi tujitathmini kama wizara na kama watendaji wakuu wa wizara, tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukashauriana na viongozi wanaoongoza taasisi hizi kuboresha utendaji kazi ili tupate tija kubwa katika shughuli hizi zinazoendeshwa katika vituo hivi. Tumeona kwamba vituo vyote vimejitahidi sana kufanya. Kwanza vimeongeza viwango vya mapato mwaka hata mwaka ambavyo vimeanza, kwa sababu vituo hivi viwili Lwamgasa na Katente vina makusudi mawili makubwa. Kusudi la kwanza ni utoaji wa elimu kwa wachimbaji wadogo ili waweze kuboresha mfumo wao wa uchimbaji na shughuli nzima za biashara za dhahabu. Kwa hiyo na ndio sababu vimekuja kuwekwa kwenye eneo ambalo uchimbaji upo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunakuja hivyo ili pia tutoe wito kwa jamii ya wachimbaji wavitumie hivi vituo kuweza kuboresha namna yao ya uchimbaji ili watoke kwenye ile nini ya zamani tunaita traditional way, waende katika mifumo ambayo ni ya kisasa, mifumo ambayo inaongeza tija kwenye uzalishaji mkubwa zaidi wa dhahabu na kutoa dhahabu ambayo ni bora zaidi, lakini pia kutengeneza usalama katika sehemu za ufanyaji wa kazi wa migodi. Unajua migodi inachimbwa kwenda chini. Kwa hiyo mifano ambayo wanaonyeshwa hapa ni namna ya kutumia teknolojia nzuri ambayo itawafanya waende chini kwa usalama, lakini watoe pia yale mawe kule kwa usalama, lakini pia kutotumia zile kemikali ambazo ni mbaya kwa afya zao kama zebaki, yani mercury. Kwa hiyo vituo hivi vimekusudiwa kutoa mafunzo haya. Kwa hiyo niseme kwamba tunatoa wito kwa jamii ya wachimbaji ije ijifunze, kama ambavyo tumeona baadhi ya watu ambao wamenufaika na vituo hivi. Yule mtu tuliyemuona kule Lwamgasa amesema kabisa kwamba amenufaika kiwango cha dhahabu ambacho amekuwa akikizalisha kutokana na kutumia teknolojia mpya ni kikubwa, tena kwa kiwango kikubwa kulinganisha na ule uchimbaji tu wa holela. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna manufaa makubwa kwa uwepo wa vituo hivi. Lakini pia sehemu yoyote ambapo kuna manufaa au kuna shughuli, changamoto hazikosekani. Kama mlivyosikia kwenye taarifa, na tulikuwa wazi kabisa kwa wakuu wa vituo wameeleza changamoto zilizokuwepo, upungufu wa vitendea kazi, na bahati nzuri pia wameonyesha hatua zinazochukuliwa na shirika la STAMICO la kuongeza size ya mitambo na mashine kwa ajili ya kuongeza ukubwa ili kusiwe na ile queue, zile foreni za watu wanaosubiri huduma zinazofanyika. Maana lengo la pili kiachia kutoa mafunzo ni kutoa huduma kwa wachimbaji mbalimbali. Sasa wanapokuja na mawe yao ili yaweze kuwa processed, yanatakiwa yafanyiwe kazi haraka ili waweze kupata mapato yao haraka, warudi na kufanya nini, na kufanya uwekezaji mkubwa zaidi. Manufaa mengine ambayo watu wanayapata kama ambavyo baadhi ya wateja wa vituo hivi walivyovisema, kwa kutumia teknolojia hii mpya au hii mpya lakini pia ya kisasa, kunawafanya waaminike na vyombo vya fedha, kwa sababu Vyombo vya fedha vikija kukagua aina ya miradi yao, vinaona kwamba hawa watu ni watu ambao wanaweza kukopeshewa. Kwa hiyo ile tatizo la mitaji ambalo limekuwa likiwasumbua wachimbaji wadogo linaweza likapata suluhu wakija kushughulika katika vituo hivi vya mfano. Kwa hiyo tunatoa wito wa wachimbaji kuja kujifunza, lakini kuja kuvitumia vituo hivi ili waweze kupata manufaa hayo. Mpango wa serikali kama ambavyo tayari tumeshasema kupitia shirika la STAMICO kwenye bajeti yao ya mwaka wa fedha unaokuja, lakini pia kama ambavyo taarifa ilivyosema kwamba kuna wakandarasi ambao wamewekwa kwa ajili ya kupanua, na imeelezwa kwamba ni ndani ya wiki kama 8 hivi kile kituo cha Lwamgasa kitakuwa kimeshapanuliwa uwezo wake. Na sambamba na hii, tukitoka hapa tutakwenda kuongea na management ya STAMICO ili waone jinsi gani pia ya kupanua kituo hiki. Na sio hivyo tu, kuongeza vituo vingine. Kuna wito ambao nataka ni utoe pia ambao unaweza ukatusaidia, sio tu serikali na wadau wote sehemu zingine nchini. Kupata maeneo kwa ajili ya vituo kama hivi kunahitaji ushirikiano wa uongozi wa vijiji ambapo migodi inapatikana au uchimbaji wa dhahabu ulipo, na wale watu ambao wanaishi maeneo hayo, kama ambavyo Lwamgasa na Katente walivyofanya, walitoa ushirikiano na mpaka kuwezesha uwekaji wa vituo hivi. Basi vijiji vingine, sehemu zingine nchini ambapo dhahabu inachimbwa, ikiwezekana pia na madini mengine, wawe tayari kutoa ushirikiano kwa serikali na wawekezaji watakao kuwa tayari kushirikiana na serikali ili tuweze kupata vituo hivi vingi iwezekanavyo hapa nchini, viweze kuwasaidia kuongeza ufanisi wa uchimbaji. Kama ambavyo mmesikia kutoka kwa meneja wa vituo hivi, kuna makadirio ya bilioni 1.8 kwa ajili ya upanuzi wa vituo hivi. Kwa hiyo tunachukua hiyo kutoka kwao na tutawapa changamoto and challenge ili wahakikishe kwamba hicho ambacho wamekikadiria kinafanya kazi. Na tunafikiri kama tutapata chini ya hapo, basi na yenyewe itakuwa ni heri. Ni jambo la msingi sio hela. Jambo la msingi ni kupanua, ni kufanya upanuzi, si ndio? Basi ndio hiyo, ndio mipango ambayo ipo.
Wizara ya Madini.